Nyumbani kwangu umeme umeisha, jamani, changeni luku tununue. Lakini sasa mambo ya kunipangia na masharti, nyumba yangu mwenyewe mnipangie masharti hivi? Sikilizeni, muhame nyumbani kwangu, muondoke, waondoke nyumbani kwangu, waniachie nijinafasi.
Wana sasa miezi yao imeisha. Subiri, miezi yao imeisha.
Wasu wanaonewa wakatafuta nyumba ambayo hawaonewi. Kwanza hili ndio lisumbufu kweli kulipa kodi hili. Miezi mitatu yote umekaa bure. Kuna binadamu kama mimi? Miezi mitatu wewe umekaa bure hajalipa kodi.
Mama, kikao changu. Sijui unanielewa, kikao changu. Sasa wewe umesimama kama una mamlaka.
Hunijui, hunijui, hunijui baba.
Alafu mimi subiri kwa mimi mtu mbaya sana.
Baba hunijui. Waulize mtaani kwangu kote wananijua mimi Mother House. Hunijui baba. Umekosea. Angeitwa mtu mwingine so mimi. Baba unijui. Kaa nao watu wako hao. Kila mmoja aje atoe vitu vyake nyumbani kwangu. Hunijui baba. Eti unamiliki nyumba. Nyumba nijenge mwenyewe umiliki wewe. Kwa kipi? Ndevu zako mwenyewe zinakushinda kunyoa, utaweza kununua kujenga nyumba wewe. Eti mjumbe. Naambia ninye muame, wewe mkongo wewe tena ndo ondoke sikutaki. Nyumba yangu unaifanya dangulo. Na wewe mama wewe, tena wewe katika watu ambao sikutegemea ungeweka mguu wako ni wewe. Wewe mama unajifanyaga una huruma. Ubinadamu unakuja kushtaki. Nimekustiri mangapi? Nyumbani kwangu tangu ufike hata kupika nyama hujapika, kutwa marage na kuvumilia. Leo hii unakuja kushtaki. Sura zenu mnaniita mnanipotezea muda wangu. Muame kwangu.
Mjumbe ulituambia kuna haki za wapangaji hapa.
Haki gani?
Sasa unaona kazi hiyo?
Haki gani? Nyie mna haki, si mkajenga nyumba zenu mna haki nazo. Na mjumbe mwanzo na mwisho kuniita eti mjumbe na miliki nyumba. Utamiliki nyumba yangu wewe? Unajua nyumba ya Mother House wewe? Shame.
Unaona kazi hiyo?
Ile kazi ndogo tu.
Eh?
Kwani yule ana mume yule?
Mume mpate wapi?
Hana hata mume.
Hana mume.
Sasa
Hana hata
Mume mpate wapi?
nyinyi vidume, subiri kwanza, nyinyi vidume mnakaa na yule binti tu anawasumbua namna hiyo, manake nini? Wewe una mke? Sasa wewe wanawake wote unaona unaingiza ingiza, yule anasubiri nini? Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikawa wivu tu watu unawasumbua.
Kweli, hiyo
hiyo kweli.
Sijui unanielewa?
kweli.
Hiyo kweli.
Maana muda mwingine lazima nyinyi
Hiyo kweli.
Hayo maneno
wenyewe muangalie.
Hiyo kweli eh.
Mjumbe, ngoja mimi
Na wewe mama kama ni mchawi, kwa nini usiwaloge hao ili wamfuate yule?
ndio nashangaa.
Unashangaa nini akatoa ni mchawi? Anakwambia wewe mchawi, sijui unamlogea. Na wewe kama wewe ni mbea, kwa nini wewe mbea usianze ubabulishaji hao wanakuja wagombane, huyu abaki na yule?
Hata sina cha umbea, sina nini. Mimi nasema kitu ambacho nilichokiona na kitu kilichokuwa true.
Ehe, sasa yeye ndo hataki.
Sisemi kitu cha umbea, nasema sasa, nasema kitu kile cha ukweli.
Mimi nilikuwa na kitu kimoja bwana mjumbe.
Nyinyi mnatakaje?
Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja.
Nyinyi mnatakaje?
Hilo swala la yeye kwamba ana mume sijui ana nini, mimi nafikiri tukuachie wewe mjumbe, saizi yako yule.
Ya yule mimi mtoto yule size yangu mimi yule.
ngoja kwanza. Mimi mjumbe, unajua mimi ninachotaka kujua.
Yaani yule ndio maana nimemwacha kwanza aongee kwanza. Namsikiliza, najua huyu anaenda kunasa watu.
Eh.
Umenielewa?
Mjumbe, mimi kuingia na wanawake kwenye chumba changu haki yangu sio haki yangu?